Jina langu ni Lois Simon, mwanafunzi wa Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini Mwanza. Nasoma bachelor degree in economics mwaka wa tatu. Tuko kwenye interview ndogo na mwanafunzi mwenzetu, lakini pia upande wangu wa kushoto kuna host mwenzangu, karibu jitambulishe.
Eh bana, mi naitwa Eric Fabian.
Dorcas, mambo?
Kwema, habari?
Salama, karibu kwenye kipindi chetu.
Nashukuru.
Karibu jitambulishe ili na watazamaji waweze kufahamu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Nicholas au unaweza ukaniita Mageni Marongo, almaarufu sana hapa chuoni kama Mama Mchungaji. Ukitaka usipate shida, unaulizia tu Mama Mchungaji, unanipata. Nashukuru.
Asante. Karibu jitambulishe tukufahamu zaidi, Dorcas ni nani?
Dorcas ni mdada mjasiriamali, lakini pia ni mwanachuo, mwanafunzi wa Bachelor degree ni Project Planning and Management mwaka wa kwanza ya pia nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Yeah, amen.
Dorcas, umetokea familia aina gani?
Familia yangu niliyotokea ni familia tu ya kawaida, familia ya wakulima na wafugaji.
Asante sana.
Yeah.
Dorcas, tuweze tukapata historia yako fupi mpaka wewe kufikia hapa Chuo cha Mipango na kuwa mwanafunzi.
Amin. Ya, naweza kusema kiufupi nimeanza masomo mwaka 2011 la kwanza hiyo, 2017 nikamaliza la saba, nikaenda sekondari, nikamaliza 2021. Baada ya masomo yangu sikuwa na ufaulu mbaya, nilikuwa na ufaulu mzuri ambao ulikuwa unaniruhusu kwenda advance, lakini selection zilivyokuja sikupata hiyo neema, nikawa nimepangiwa chuo cha mpango. Nakumbuka ilikuwa ni ngumu sana mi kuelewa, nilikuwa namwambia mamangu natamani kwenda advance, kwa nini nisiende huko? Akaniambia hapana, inabidi uende hapo. Nikafika hapa, tulikuwa by then tulikuwa bado tuko Bwiru. Tumefika kule, tumeanza kusoma. Sasa tumeanza kusoma muda kidogo, dada yangu akaniambia kwa nini usio unaniuzia keki chuoni? Nikasema okay, if possible later tufanye. Akawa niletea keki za kwanza nikauza, nikawa nauza nampatia hela, nauza nampatia hela. End of the day alikuwa huku mjini akawa ameondoka. Sasa nikabaki nikawaza na mimi nianze kupika half keki maana nilikuwa nauza sana. Sasa kupika half keki sijui. Nakumbuka siku hiyo nikachukua vitu nilikuwa namuona akitengeneza, nikaenda kukanda. Baadaye toke half keki akatoka mandazi. Nikachukua nikaenda kuuza. Nakumbuka niliuza yote yakaisha, but next day nikasema half keki mimi sio mzuri, najua mimi ni mzuri kwenye mandazi. Kwa hiyo from there nikaanza kupika mandazi. Nimesoma cheti mwaka wa kwanza, nimemaliza nauza mandazi. Nikaja diploma ya kwanza huku Kisesa. Bado nina mentality ile, yani nafanya biashara nasoma, lakini nafanya tu kwa sababu mzazi aliniambia uje chuoni, yani sifanyi kama vile nafanya mimi ndo nafanya. Diploma ya kwanza nimesoma nauza mandazi, but nilivyoingia diploma ya pili, dada yangu huyo huyo akanikataza akaniambia hapana, hii biashara unachoka sana. Maana nilikuwa nachoka, unatoka chuoni umechoka, huwezi kusoma, ukisoma unasoma kidogo GPA hazieleweki. Nikamsikiliza, nikawa nimeacha. Sasa nimeacha nawaza nafanya nini, maana kitu kwenye maisha yangu sipendi ni kuwa mzigo kwa mtu. Nikawa nimeplani biashara nyingine, nikaangalia mazingira yalivyo, nikapata idea. Nikaanza sasa kuuza pipi. I remember nilianza na ubuyu, ubuyu wa kawaida huu tu wa kopo wa makopa wa mia mia. Nikaanza kuuza hivyo, as day goes on nikawa naona fursa. Ukitembea unakutana na mtu wawili watatu anakuuliza mbona hiki hauna? Kinahitajika, unasema okay, hii ni fursa pia unaishi nayo. By this time nipo degree, naendelea na biashara hii, lakini namshukuru sana Mungu ameniongeza ufahamu na uelewa zaidi, nasoma vitabu, nasikiliza watu walioendelea, waliofanikiwa, sipendi kusikiliza watu wanaokatisha tamaa. Kwa hiyo naendelea.
Okay, ndugu mtazamaji wetu, tunaenda kupiga stori na Dorcas. Nadhani umesikia historia yake fupi mpaka kufikia kuwa kwenye biashara ndogo ndogo hizi. Dorcas, tuambie kwa mara ya kwanza unaanza biashara ulijiwekea nini? Ulikuwa unajinenea nini kwamba mimi Dorcas nafanya biashara nataka nifikie malengo fulani, au kitu gani kilifanya wewe uanze kufanya biashara?
Jambo la kwanza niliona nilivyokuwa nikimfanyia dadangu biashara zoe ilikuwa inaenda, nikasema kwa nini ameondoka hichi kitu, kwa nini nisikifanye mimi? Ndio kama nilivyokuambia, Nikatengeneza kwa mara ya kwanza nikafeli, nikaona hii sio pati yangu. La kufanya, nikawa nimebadilisha idea, ndo nikaanza kuuza mandazi. Kila nikiamka kwa imani yangu, mimi tunaamini kile tunachojitamkia ndo tunakuwa. Kwa hiyo nasema nimebarikia, afu naomba ombi moja, namwambia hivi Mungu, hatuendi kuuza, tunaenda kufanya maajabu. Maajabu kwa maana gani? Yaani tunauza na zaidi ya kuuza, yaani zaidi ya vile tunavyotarajia ndio tunavyofanya.
Pia kipindi unaanza biashara hizi, wewe kama wewe, biashara yako wewe kama wewe, ukiachana na biashara yako unafanya dada yako, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Na pengine njia uliyotumia kupata mtaji ilikuwa ni ipi?
Biashara yangu, okay. Biashara yangu nilipoianza, by then ni muda kidogo umepita, ila almost kwenye 20,000 30,000 hapo. Ela hata anayenipa hela ya mtaji hakuwa anajua ananipa kama hela ya mtaji, ni mama yangu. Akinipa hela ya matumizi, maana nilikuwa naishi hostel kipindi kile, kwa hiyo unapewa hela ya wiki au ya mwezi. Kwa hiyo ili nizalishe nisiwe mzigo, ikiisha tu namuomba, ndo nikawa sasa nimeona bora nianze hii biashara mtaji, maana najua nikimuomba hawezi kunipa, hapendi nifanye vitu kama hivi. Kwa hiyo nikawa nimechukua hiyo hela ya matumizi, ndo nikaanzia biashara.
Na kipindi unaanza biashara ulianza kuuza nini? Maana naona hapa kwenye kapu lako kuna karanga, kuna pipi, kuna ubuyu, kuna jojo, kuna pipi ivory. Wewe ulianza na kitu gani ambacho sasa kilikuwa kama kianzilisha biashara yako?
Kianzilishi cha biashara yangu kama nilivyosema, nilianza na mandazi. Badala ya mandazi nikakatazwa, nikaona nachoka sana, nikabadilisha. Nilivyo plan kufanya hii biashara, nilianza na ubuyu, pipi, hivyo. Sasa as days goes on, nikawa naona kuna uhitaji wa karanga za mayai, afu mimi sijui kuzitengeneza. Nilichokifanya, by that time nilikuwa na simu ila ikawa imeibiwa simu kubwa. Nilikuwa namwazima mama mwenye nyumba wangu simu, lakini pia rafiki yangu mmoja anaitwa Pilideus ni jirani yangu, akawa ananipatia simu yake. Kwa hiyo usiku kucha nilikuwa na kesha, najifunza namna ya kutengeneza hizo karanga za mayai, naandika, napitia watu tofauti tofauti, naona kitu gani cha msingi sana ambacho kikimisi kinakuwa sio. Nikawa naangalia nafanya comparison, naona huku lazima hiki kiwepo, hata kama vingine vipo ila hiki lazima kiwepo. Kwa hiyo nikachukua ile idea, nakumbuka siku nimetengeneza kama mpaka saa 7 usiku, saa 8 hivi sijalala, nahangaika nazo, nikatengeneza nikakaanga, zikatoka vizuri, namshukuru Mungu. Lakini kadri ninavyoendelea kutengeneza, nazidi kugundua changamoto tofauti tofauti na namna ya kuzitatua.
Hakika ni stori nzuri ya kusisimua kabisa kutoka kwa dada yetu hapa Dorcas, mwanafunzi lakini pia mjasiriamali kutoka hapa Chuo cha Mipango Mwanza. Kwa upande wangu mimi nipate break time, nimkaribishe Madam Lois aweze kuendelea.
Sawa Dorcas, lakini pia ningependa kufahamu kutoka kwako. Je, ni kitu gani kupitia biashara yako uliwahi kufanya ukasema you feel proud ya biashara yako, ukasema kwamba I'm feel proud ya biashara yangu naifanya kupitia hichi nimefanikiwa?
Okay, kitu chenye nimewahi fanya kupitia hii biashara ni kujihudumia mimi kama mimi. Maana inafikia mahali mpaka mzazi ananiuliza, kwa nini huniombi hela? Namwambia tu jibu nalomwambia Mungu ni mwema. Kwa hiyo najihudumia kiufupi.
Vizuri sana.
Yeah.
Lakini pia je, ni kitu gani kupitia biashara yako kiliwahi kutokea kikakukatisha tamaa au ukasema kwamba najuta kufanya biashara hii? Hiyo moment sijui iliwahi kukuta?
Of course. Lakini sijawahi kutamani kuiacha maana inanilipa. Ila kuna moment, kuna ile unampelekea mteja kitu, anakudharau, anakuona dhaifu haufai. Ila nakumbuka neno moja tu, hatutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo akinidharau, myself najiambia I'm the best, sitakiwi kukata tamaa maana nilionao nyuma yangu ni wengi sana wanayonitegemea, huyu mmoja hawezi kunikamusha. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, mtu anakudharau, akikuona unabeba madeli afu mdada, si anakuchukuliaje, anakuona ni kitu hakifai. Yeah.
Thank you. Lakini pia swali lingine, naona pale kwenye kile kideli kuwa kuna vitu vingi, ila naona upande huu kuna vitu kidogo vya tofauti. Naona upande huu umeongeza na kalamu, ambao kitu hicho nilikuwa naona kabla uko ukifanya, lakini pia una mikoba. Je, hii mikoba ulianzaje kutuuzia mikoba mizuri kabisa ambayo tukiona imeandikwa, nyingine imeandikwa maneno ya Mungu, lakini nadhani hadi na picha unaweka.
Of course.
Yaani tunaweza tukapata Maneno kidogo kuhusu mikoba hii.
Ya, kuhusu vitu, sikuwepo na idea ya kuuza pen before, lakini biashara hii namshukuru Mungu kwa ajili ya chuo cha mipango. Chuo chetu ni kizuri, kinaruhusu ujasiriamali. Kwa hiyo naingia navyo hadi darasani. Sasa kuna wale watu hawaingii na peni. Sometimes sana natoa quiz. Sasa hauna peni. Kwa hiyo wakawa wananisumbua, mama mchungaji kalamu, mama mchungaji kalamu. Nikaona mbona hii ni fursa, inabidi nianze kuuza na kalamu. As long as ni kitu nachoweza kukibeba kinaweza kikakaa humu kisilete effect yoyote. Kwa hiyo nikaanza kuuza na kalamu. Kwa hiyo hao, lakini pia wakati wa mtihani watu wanahitaji wa peni, wakati mwingine wanazunguka madarasani hivyo. Lakini pia idea ya mikoba hii, mikoba tunauza na tunaweza pia kutuma hata nje ya mikoa tunatuma, ila unaweza kuwa hujapenda hizi stika, tunaweza tukakuwekea picha yako like this, au kitu chochote unachotaka unanipatia mimi nakuwekea. Tunatengeneza kwa bei tofauti tofauti. Kama huu ukiwa hauna stika kama hii, una ramani Afrika au kichwa cha Mama Afrika, tunauza 10,000 like mkoba wa size hii. Ila ukiwa na stika kama hii tunauza 13,000. Lakini pia kuna huu hapa ambao ukiwa umetobolewa mikanda kama hii, mkubwa tunauza 20,000, mdogo kama huu 15,000. Pia ukitaka size hii kwa 13,000 unapata uliotobolewa mikanda. Lakini pia tunazo pochi kubwa inakuwa kama hii tunauza 15,000. Lakini pia tuna pochi kama hii, huyu hapa ni mtu wangu wa nguvu sana, yule dada ambaye nilisema alikuwa ananisaidia simu najifunza ya tunatengeneza pochi kama hii, aleta picha yake tukamwekea. Lakini pia unaweza wewe ukawa sio mdau wa maua, haupendi vitu hivyo, tunayo kama hii tunakutengenezea, au chochote unachotaka unatupatia oda tunatengeneza.
Okay, sawa. Hongera sana Dorcas. Je, ningependa kufahamu kupitia biashara yako huko darasani wanakuchukuliaje? Malecturer wanakuchukuliaje? Watu wanaokuzunguka hususan wanafunzi unaosoma nao darasa moja au programu moja wanachukuliaje biashara yako?
Okay, namshukuru sana Mungu na I'm proud of chuo cha Mpango kampasi ya Mwanza. Marekta ni watu wazuri sana sana sana, wananichangia, wananisupport pale panapowezekana, wananunua sana bidhaa zangu, maana natengeneza vitu vingi, karanga za kukaanga na mchanga ambazo ukizikosea tu kidogo inakuwa sio nzuri, lakini mimi najitahidi natengeneza kwa standard ile inayotakiwa. Karanga ukishika tu ganda lake linatoka lenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yao, lakini pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wanafunzi wenzangu amini, wananiunga mkono sana, wananichangia, nikipita madarasani wananunua, nikiwa huku nje pia wananunua.
Bana, tunaendelea kupiga stori na dada yetu hapa Dorcas kutoka hapa chuo cha mipango campus ya Mwanza, na hakika tumeweza kuyafahamu mengi na tumeyajua mengi kiundani zaidi. Dorcas, naomba utuambie unaweza vipi kumeneji biashara lakini pia masomo
Of course Yeah, it is possible na inawezekana.
kwa wakati mmoja?
Ni kupangilia mambo yako, uweke mipango sawa kabla siku haijafika, unaipangilia kwamba siku yangu kesho itaendaje. Na kuja almost kila siku kasoro Ijumaa na vipindi saa 1:30 na nawahi kipindi na hamna kipindi na miss, labda nichelewe, ila sio kumiss kabisa. Kwa hiyo natumia huu muda kuanzia saa 1 mpaka saa 11 nafanya biashara. Saa 12 tunaingia ibadani na sali Kasifika Tayomi. After hapo kuanzia hiyo saa 1 hadi saa 4 nachukua muda nasoma. Wakati mwingine sisomi, naendelea tu na biashara, ila mara nyingi napenda kusoma kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 4 usiku.
Okay. Lakini pia biashara yako ishakuwa kikwazo kwenye performance yako ya kitaaluma hapa chuoni?
Of course somehow ukisema ulale upande mmoja lazima kinakulamba.
Kwa hiyo ishakuwa sababu ya wewe kudrop?
Yeah, imewahi kuwa.
Na Uliamka vipi sasa? Uliweza kuja na mkakati gani kuhakikisha tena biashara hai sababu ya wewe kudrop kimasomo, kwa sababu pia nadhani lengo kuu la kufanya wewe uwe hapa sio biashara, ni elimu.
Of course.
Ndio.
Baada ya kujua, nilikuja kuangalia biashara inanifanya matokeo yangu ya drop. Nikasema nafanyaje hapa? Ikabidi nifanye utafiti mimi kama mimi, nikaacha kwa muda. Nikasema sasa, ila nikiacha huu muda mwingi siwezi kusoma, inabidi niendelee, lakini niwe na muda specific wa kusoma kwamba okay, This time ikifika, hata kama mteja anakuja inabidi aje yeye amke aje anunue, sio mimi niamke nimpelekee. Kwa hiyo nikiwa nasoma, kama mtu anahitaji vitu ananisamee bure, inabidi tu aje, akiniita namwambia samahani, njoo. Anakuja pale namuuzia.
Jambo zuri kabisa. Lakini pia unaweza ukatuambia ujasiri wewe kufanya biashara especially chuoni na ukiwa ni mwanafunzi lakini pia mdada, uliutoa wapi? Wadada wenzako wanakuchukuliaje? Kwa sababu pia tunajua chuo ni sehemu ya wadada kusherehesha show off na nini.
Of course. Naweza kusema mamangu. Mamangu ni sababu kubwa sana ya mimi kuwa hapa cause namuona zoea anapambana, anauza hiki, anafuga, analima, anafanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Lakini pia dadangu mmoja anaitwa Mama Kiumbe. Amenifundisha vitu vingi. Yaani hajui kama ananifundisha ila I know how ananisaidia. Anapenda sana kufanya hizi biashara ndogo ndogo. Na ndiye aliyenifundisha kupika karanga, kutengeneza hizi karanga za kukaanga na mchanga. Yaani nikikutengenezea karanga, ni karanga kweli. Kwa hiyo ujasiri nimeutoa huko.
Karanga unachanganya na mchanga kwa maana gani? Mchanga huu
Okay, ya mchanga huu unaofahamu, natumia lile joto la mchanga kuzivishia badala ya moto.
nikajua sasa karanga una mix na mchanga.
Hapana, tunazikaanga na mchanga kwa maana ya lile joto ndio tunaivishia karanga.
Ndio. Hizi karanga zinakaangwa na mchanga.
Hapana, hizo sio za mchanga, hizo ni za mayai, zinakaangiwa mafuta.
Sio za mchanga. Ndio. Lakini pia ukipitia changamoto yoyote kwenye masomo, biashara na vitu vingine vyote, ni nani sasa anakuaga kama sababu ya wewe tena kuinuka tena?
Sababu ya mimi kuinuka, kuna wakati of course natamani kukata tamaa, lakini myself najiambia hapana, haitakiwi kuwa hivyo, tuna watu wengi sana wanatutegemea. Lakini sio mdau sana wa kusema vitu vyangu, hasa ninapopitia nyakati ngumu.
Ndio.
I know namna ya kwanza kabisa ya kufanya ili niwe sawa, inatakiwa nilie. Na sio nilie kidogo, nilie sana. Kwa hiyo natafuta mahali, nalia, na sio nalia tu, nalia bila sababu. Nalia huku namuomba Mungu, namwambia look, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Najua nikitoka pale nakuwa salama. Lakini pia kuna dadangu huyo niliyesema ambaye alinifundisha kupika karanga.
Ndio.
Napendaga sana kumshirikisha vitu. Kwa hiyo nampigia simu namwambia ni 1 2 3, ananishauri. Ni mtu mzima sana, yuko na watoto wake, japo ni mjane, ila ananishauri, ananisaidia. Lakini pia kuna binti yake namuelezea, au mama au dada.
Asante sana dada Dorcas. Lakini pia unaweza ukatuambia changamoto gani ishawahi kukukuta kwenye biashara especially hapa chuoni? Kama unajua deal na wanachuo ambao pia ni vijana wenzako, kuna kudhulumiana.
Of course.
Yes, kuna changamoto ishawahi kupata pengine kwenye biashara yako ikaitetelesha au ikakukwaza au ikakurudisha nyuma pia kwa kiasi fulani?
Ya njia mojawapo ya kuidrop biashara ni mikopo. Kwa hiyo nikaja na strategies. Mojawapo ya strategies ni kwamba mimi nikikukopesha kitu chochote, kwanza mwanzo na mwisho wa mkopo ni 500.
Ndio.
Na ninapokomesha
Yaani mtu hawezi kukopa zaidi ya shilingi 500, bidhaa ambayo haizidi 500.
zaidi ya mia tano hapana, yani niwe na kuheshimu kiasi kikubwa sana mpaka nikukopeshe above 500.
500.
Yeah. Na najua kwamba hata nikisahau we utanipa.
Ndio.
Kwa mfano kama Lois hapa naweza kumpa Fabi Genius na kufahamu na kupatia.
Ndio.
Lakini na nakuambia ufanye kitu ambacho najua ni kigumu kukifanya, na ukikifanya my dear friend utaniletea tu hela yangu, unataka au hautaki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza nakwambia naomba ID, unataka nikukopeshe, maana najua ID ndio inakufanya utambulike kama ni mwanachuo. Kwa hiyo ukinipa ID huwezi ukachukua cheti, huwezi ukafanya mtihani, huwezi ukafanya yani hata getini upiti.
Mwanafunzi hapa.
Kwa hiyo nitakiwa uniletee hela yangu on time nikupatie ID yako. Lakini pia ukitaka nikukopeshe kama unaona ID ni ngumu sana, basi nipatie simu yako.
Kwa mfano mimi hapa Fabi Genius nataka karanga, karanga kama hii.
Of course.
Naacha simu.
Unaacha simu alafu unachukua karanga. Maana najua hicho ni kitu chako cha msingi.
Ndio.
Lazima utaniletea hela yangu nikupe simu yako, then maisha mengine yaendelee.
Ndugu mtazamaji, kama unakuwa na hamu na karanga sana, unaweza ukaacha simu yako kwa Dorcas hapa ukachukua karanga na ukamwachia simu yako. Lakini Dorcas, mwambie, tunajua hapa kuna wasichana lakini pia wavulana chuoni. Nadhani chuoni pia ndo wanachuo ndo wateja wako wakuu, si ndio?
Yeah. Of course.
98% ya wateja wako ni wanachuo. 99.
99.9.
Ehe. Watu gani wanakuungisha sana? Wadada au wakaka?
Watu wanaoniingisha sana ni wote.
Ndio.
Wadada pia kwa wakaka. Sema tu bidhaa zinakuwa zina tofauti. Kwa mfano kama wakaka wanapenda sana karanga mbichi ya Ivory Tufua, Jojo ya, lakini vilivyobaki hivyo pipi, Ivory, Big Daddy nauza humo, kuna Kimkuba, wanapenda sana wadada.
Ndio.
Kwa hiyo ni kila mtu na the way anataka ya.
Ndio.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga Story na Dorcas. Baada ya host mwenzangu kupiga naye story, niko naye Dorcas aka Mama Mchungaji.
Yes.
Ukiachana na biashara hii unaifanya, kusoma na mara nyingi unatamka kusali, je, una kitu gani tena kingine nje ya hivi vyote vitatu unapenda kufanya kama interest yako?
Ndio. Kama interest yangu tofauti na biashara, masomo, kusali. Of course, kama nilivyosema niliamua kufocus na vitu vitatu. Kwa hiyo sipendi sana kuvipatia nafasi hivi vitu vingine, ila kitu kingine in case nikiwa free napenda kukaa mahali pa utulivu, mahali ambapo nataka nisikilize nini, ni control. Kwa hiyo natamani kukaa mahali pa utulivu, niwaze, nifikirie, nipange mipango yangu, najikagua maisha yangu, yaani ikoje hapa, nimeendaje, nilikwama hapa kwa sababu gani, inatakiwa nifanyeje hivyo. Lakini pia napenda sana kuimba.
Wow, thank you very much.
Yeah.
Hicho ndio kitu nilichokuwa nakisubiri bwana. Tunaweza tukasikia kionjo kidogo kutoka kwako?
Of course naweza kuimba, lakini sio wimbo wangu, bado sijaanza kutunga, ila as soon as possible nitatunga.
Karibu. Hamna shida, karibu.
Maybe niwaulize mngetamani niwaimbie wimbo gani.
Tuimbie wimbo ambao unausikia kutuimbia, unajisikia hapo, ngoja niwaimbie. Host na supervise, host na watazamaji wataenjoy.
Okay, let me sing. Kuna wimbo mmoja ni wa kuabudu, ila unaweza ukaamua ukauimba kama unavyotoka. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ah, Dorcas, asante sana kwa kionjo kizuri. Nadhani kwa mwimbaji anaitwa Zoravo na anajua kuimba makomborero.
Amina, hata makomborero tunaimba.
Tuimbe kidogo makomborero.
Niwaimbie makomborero.
Hebu tupate kidogo kionjo cha makomborero.
Nataka makomborero jamani.
Eh.
Kwanza kabisa makomborero kama makomborero maana yake ni baraka. Kwa hiyo kiufupi tu, kana vanu vangu vanondanwa nezita langu, vakazininipisa vakanyengete, nichapota nyika yavo iyo chiki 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 chiki, nichapota nyika yavo atinamata mwari chikanamata mwari uyu anoti makomborero obo muafrika umeru muno.
Amen. Mm. Makomborero. Mm. Asante sana Dorcas. Jamani watazamaji, tumepata kionjo kizuri sana cha kuimba.
Amen.
Katuimbia nyimbo mbili nzuri. Dorcas, unajua kupika?
Of course, I know. Najua.
Ni chakula gani unakipenda lakini pia ukikipika unakionea?
Kichakula. Of course, najua kukaanga sana samaki.
Wow.
Ya, nakaanga samaki, napika ugali vizuri.
Mm.
Pilau, hasa nyama ndo usiseme. Yaani hapo, sijui nini kinanishinda kupika. Labda hivi vingine sijui biriani. Na vyenyewe tu nikivipatia muda nikavikalia, I hope nitajua.
Eh. Basi kwa namna hiyo,
Lakini pia chapati zinawashinda watu wengi sana, lakini mimi naziburuza.
mhm.
Yaani nikikutana na mimi zinasema ya.
Kwa namna nyingine watu wa mtaani wanasema she is wife material au shemeji anaenjoy. Je, Dorcas, swali lingine jamani, tunapenda kufahamu upo kwenye mahusiano, kwa nini?
Ya, ndio. Hapana. Kwa sababu imani yangu hainiruhusu. Lakini pia unaweza kusema in another end inaruhusu, ila mimi kwa the way nimefundishwa, misingi nimejengewa. By nature mimi ni mu-EAGT.
Mm.
EAGT tuna utaratibu mmoja, tuna makambi, tunakusanya watoto wa kike na wa kiume, tunafundishwa. Kwa hiyo misingi niliyojengewa tangia huko ni kwamba haitakiwi kuwa na mahusiano. In case ukiwa nayo, inatakiwa awe moja kwa moja kwenye ndoa. Hatuna muda wa kuchezeana kwa sababu hakuna mtu ana kizazi cha interview kwamba huyu huyu huyu, hapana.
Mm.
Takiwa ujitunze. Kwa hiyo mahusiano sina na sijawahi kuwa nayo tangu nimefika chuoni.
Kwa hiyo Hapo kwenye mahusiano ukatuambia kwa dini yako au imani yako mahusiano ni dhambi. Kwa hiyo kwa sasa hivi Dorcas, akatokea mtu mmoja ameona mama mchungaji yule, mimi na tunaweza tukaenda sehemu, haitowezekana.
Hapana, akitokea ndo nitajua inawezekana au haiwezekani. Sasa hivi si hajatokea. Yaani akija ndo atajua.
Asante sana.
Ndio.
Swali lingine, biashara yako umesema unafanya na unauzia jinsia zote mbili, yaani jinsia ya kike na ya kiume.
Ndio. Of course.
Hamna wanaonunua sana, hamna wanaopunguza kununua. Tunavyojua ni jinsia ya kike, lazima kuna changamoto utakuwa unazipata kutoka jinsia ya kiume. Natamani kufahamu, je, kwenye biashara yako uuzaji huu, hamna siku ulienda kumuuzia mkaka hapa chuoni akakwambia hela nitakupa sehemu fulani, njoo baadaye, ukaenda kukuta mbona kama mazingira sielewi, au akakwambia akakupa hela akakupa na zaidi, akakwambia keep change, au akakwambia ila Dorcas wewe nikikupata wewe, au sasa akamwambia Dorcas can I have your number, na baadaye akaanza kuonyesha anatamani kuwa na uhitaji na wewe.
Haieleweki hivi. Keep change. Yeah. Of course.
Hujawahi kutana na hiyo?
Unajua sisi kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Yakobo, mama anasema usimpe ibilisi nafasi.
Nafasi?
The moment umempa nafasi ile hatakuacha salama. Kwa hiyo nikijua kwamba hii ni nafasi anatafuta au ni mlango, nawahi kuescape. Maana anasema tukimbie. Yaani uzinzi na uasherati haitakiwi ukemee, inatakiwa ukimbie. After kukemea mbele ya safari ukifika. Kwa hiyo nikiona hii ni hatari na narudi nyuma, naelewa kwamba hapa hapana, hii haitakiwi.
Sawa.
Yeah, maana unaweza sometimes kwenye biashara, sio sometimes, always inatakiwa usmile, hata kama una magumu yako unapitia, haitakiwi zile hasira zako waletee wateja. Kwa hiyo unatakiwa usmile. Kuna sometimes ukimsmilia mkaka, anahisi mbona kama huyu ananitaka hivi. Ah, mimi sikutaki wewe, nataka tu hela yako basi.
Ila jamani, wakaka nadhani mmesikia, hakutaki wewe akicheka, anataka tunasema ni sasampa.
Yeah.
Dorcas, kuanzia tunavyoanza conversation au mahojiano, kuna neno umelitaja sana sana sana, na neno hilo jamani ni Mungu.
Yeah. Ndio.
Ametaja kuanzia mwanzo tunapoanza, nadhani hadi maneno hapa ya mwisho tumekuwa tukisikia Mungu. Je, Mungu ni nani kwenye maisha yako?
Yaani nikisema nimwelezee kwa kweli nakosa lugha, ila kitu kimoja nachojuaga mimi kuhusu Mungu, naweza kuishi bila kitu chochote hapa duniani, bila wazazi, bila fedha, bila marafiki, chochote, lakini siwezi kusurvive bila Mungu. Yaani Mungu ndo kila kitu. Yaani ukitoa vitu vingine navyovipenda, the first one ni Mungu kwenye maisha yangu. Yaani Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Ukimtoa Mungu, mimi sio mtu, ni kitu kingine kabisa cha ajabu.
Sawa.
Ndiyo.
Kitu kingine cha ajabu ni vampire.
Mawa than vampire, yaani mtu ambaye ako na Mungu ni kitu kingine kabisa ambacho hatuna namna ya kukielezea.
Dorcas, tunasikia sana mama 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 mama. Nadhani itakuwa ni family matter kumuulizia baba, lakini ningependa kufahamu familia inaongeleaje biashara yako, inaongeleaje Dorcas ni mfanyabiashara wa hichi, au je familia hawafahamu? Mama tu anaona 500 imeingia, mama 500 ya vocha, buku ya sabuni anaona, lakini hajui mwanaye anafanya nini. Ukiachana na hivyo, lakini pia kama wazazi wanafahamu, wanakushauri nini au wanatamka nini kwako kwenye biashara yako?
Yeah. Of course, mama yangu hajui, wala baba yangu, hamna mtu anayejua. Ndiye mtu ambaye anaweza akaambiwa anielezee mimi maisha yangu ya chuoni ni dada yangu ambaye namfuata. Mama yangu yupo na baba yangu yupo. I'm very proud of them. Wapo wote. Kwa hiyo hamna kitu wanajua nafanya. Yaani wanajua mamangu ananichukuliaga mimi kama mtoto mdogo sana. Yaani ananitake care kama vile kitoto cha chini cha la saba. Yaani anatamani anifanyie kila kitu, ndio maana hata nisipomuomba hela ananiuliza, umetoa wapi hela?
Anakuuliza ya.
Namwambia tu mama, Mungu ni mwema, ila dada yangu ndo anajua nini nafanya.
Asante sana kwa stori yetu iliyopiga nayo siku ya leo Dorcas.
Ndio.
Hebu tunaomba neno moja tu kutoka kwako Dorcas. Tumepiga nawe stori zote hizi, lakini naamini kuna kitu unaweza ukasema kikamsaidia mtu mwingine ambaye anatamani leo kuanza biashara yake.
Amen. Kitu ambacho napenda kuwashauri watu, usikate tamaa. No matter how you are, usijikatie tamaa. Haijalishi watu wanasema nini juu yako, unatakiwa ujiamini wewe kama mdada au hata kama ni mkaka. Chochote unachokifanya mtu akikibeza, of course vitu vizuri waga havianzi kwa Watu kuviona ni vizuri, hata tukisoma mifano mingi katika Biblia, hakuna mtu mzuri ambaye ametokea mahali pazuri. Watu wote walikuwa wanatokea mahali pabaya, pachafu. Yaani hata huyo Ibrahimu mwenyewe baba wa imani ametokea familia ya waganga, wachawi, waabudu miungu, lakini tunaona mpaka sasa hivi baraka zake tunazitumia. Kwa hiyo usikate tamaa maishani mwako, jiambie ninaweza. Haijalishi watu wanakukatisha tamaa namna gani, hautakiwi kukata tamaa.
Okay, Dorcas, asante sana kwa kupiga stori na wewe.
Ndio,
Sasa nirudishe upande wa pili kwa host mwenzangu Fabi Jimmy. Karibu sana.
Bana, tunaendelea kupiga stori na mgeni wetu hapa Dorcas, na hakika tumepiga naye stori nyingi sana, especially host mwenzangu dada Roisi. Hakika ni usajili mzuri sana kwenye hichi kipindi, na mimi na I'm proud of you. Tumejua mengi kutoka kwa dada Dorcas. Dorcas, nadhani tu katika kumalizia malizia, ningependa kufahamu una mipango gani sasa, kwa sababu biashara yako wewe unaifanyia chuoni na najua chuo ni sehemu ambayo tunapita.
ndio, of course.
Mipango yako pengine baada ya chuo sasa utaenda kufanya biashara hii hii au utakuja sasa na biashara gani nyingine?
Niko na idea,
Au baada ya masomo unatamani kuja kuwa nani?
of course. Niko na idea na mipango pia, yaani ni hela tu.
Ndio,
Yaani ni hela tu ikiingia na practice. Ila moja kati sitasema vitu vyote ambavyo nawish kuvifanya, lakini pia nikimaliza chuo sitegemei kwenda kukaa, maana hapa tunafundishwa ujasiriamali na vitu vingi vingi, yaani ni wewe tu ushinde mwenyewe kwa kweli hapa chuoni kwetu.
ndio, ndio,
Ushinde mwenyewe kuviweka katika practice, maana vitu unavyosoma asilimia kubwa inabidi uvipractice ndio utavielewa. Kwa hiyo through this nawekeza kidogo kidogo, ambapo nikitoka hapa nisije nikafika kule nyumbani kama nilivyosema before, sipendi kuwa mzigo.
ndio,
Kwa hiyo nikifika kule nita initiate vitu vyangu ambavyo naweza hivi naweza kuvicontrol. Moja kati ya mpango nilionayo ni kuanzisha biashara kubwa ya nafaka, mahindi, maharage, hivyo nauza nawalanguzia watu, lakini pia rejareja vyote, lakini pia na mpango wa ufugaji, kufuga kuku na bata sana, afu hivyo vingine vitakuja baadaye, lakini pia na mpango wa kulima.
ndio. Ufugaji.
Kwa hiyo nikijiwekeza kidogo kidogo, nitakapokuwa nimefikia naanzia hapo hapo naendelea mbele.
Sawa.
Yeah,
Akitokea mtu akatamani kukupatia mtaji mkubwa sana, utafanya biashara gani?
ndiyo.
Pengine utaongeza katika hii unayoifanya au utakuja na biashara nyingine kwa muda huu ambao upo chuo?
Kwa muda huu ambao nipo chuo, itabidi sasa nianze kupractice moja kati ya mipango yangu niliyosema, na mpango ambao nikipata hela almost milioni 10 naweza nikaanzisha swala la ufugaji.
Ndio, ndio.
Sio tu ufugaji, ufugaji wa kisasa.
Ufugaji. Ndio,
Tunazingatia kila kitu, nasoma vitabu, naweka mipango vizuri, naanza kufuga. Maana ufugaji nimegundua hata tukisoma katika Biblia, yaani matajiri wengi asilimia kubwa unakuta Mungu anakwamba alikuwa na kondoo wangapi, alikuwa na mbuzi, sijui alikuwa na nini, ng'ombe, hivyo.
ndio,
Kwa hiyo kuna siri katika ufugaji. Kwa hiyo nitaanza kufuga. Lakini pia biashara yangu hii nitaibrand iwe ya kisasa zaidi.
ndio,
Japokuwa naipenda, yaani sifanyi kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini pia ni sehemu ya furaha yangu, biashara yangu ya nafurahia kufanya kitu kama hicho.
ndio, ya furaha yako.
Kwa hiyo nikipata kama milioni 10 hivi, mambo yanaenda mswano.
Okay, unajua sasa hivi dunia ni ya teknolojia. Teknolojia imeplay part gani kwenye biashara yako au unaitumia vipi teknolojia kuhakikisha basi unakuwa mbunifu zaidi, lakini pia kuwafikia wateja wako? We namna gani unaitumia teknolojia?
Oh, teknolojia na pia nipo na mipango nianze kuposti TikTok, FB, lakini by this time waga naweka tu status, watu wanaweka order pale, anayetaka kitu ananiambia.
Ndio,
Kwa mfano kuna hii hapa, hii pochi, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kakaangu Eliusi, aliiona, nilikuwa nimeposti nikasema tuna uwezo wa kutengeneza, akanipa order nikamtengenezea mke wake.
ndio, ndio. Ukamtengenezea mke wake
Kwa hiyo imenisaidia maana bila status maybe asingeona.
asingeona.
Ya aliona akajua akaona naweza. Lakini pia huyu hapa ndugu yangu dada Grace ni mwanakaswita mwenzangu, kamwambia kwamba naweza kutengeneza, tunaweza kuweka picha, akapenda, akaleta oda na tunatengeneza vitu on time. In case kuna emergency nakwambia.
Kwa hiyo kumbe kwenye mikoba hii picha hizi una mtu akiweka order unazinani unaenda unaweka.
Ya chochote unachotaka, ukitaka Biblia, msahafu, Qur'an,
Sawa. Kwa mfano mimi nikitaka niweke GPA yangu hapo inawezekana kweli?
tunatengeneza tu, inawezekanika.
Ndio.
Haya, tunajua wateja wako wengi ni wanachuo, si ndio? Hapa chuoni.
Ndiyo, ya na 9.9 ukikaribia inakuwa 100.
Asilimia umesema asilimia 99. Mm. Sawa, hebu ongea nao.
Wanachuo wenzangu, kwa kweli nawashukuru sana, jinsia zote ya kike na ya kiume, kuanzia cheti, maana hapa chuoni kwetu cheti kuna community na rural, lakini diploma pia the same, kuna community na rural, hasa ndo wanachana diploma 1, diploma 2.
Ndio, ndio,
Lakini ukija huku degree tuna kozi ya uchumi, kozi ya miradi, lakini pia kozi ya maendeleo ya jamii.
ndio, ndio,
Inawashukuru sana sana wote kwa level zao, kwa kweli ni very very supportive, na nawaombeaga, namwambiaga hivi, Mungu uwabariki wazazi wao na wanaowawezesha, ili wale wakiwezeshwa watawawezesha hawa, hawa wakiwezeshwa wananiwezesha mimi. Kwa hiyo cheni nawaombea sana wateja wangu kwa Mungu, lakini pia na familia zao naziombea Mungu aendelee kuwatunza. Kwa hiyo ukinunua kitu kwangu, my dear friend, huwezi ukafilisika, uko salama wewe, lakini pia familia yako, kwa sababu maombi ni cheni, inaenda inatembea, inaanzia nyumbani inakuja mpaka kwako.
ndio.
Yeah.
Asante sana dada Dorcas, asante sana, tumefurahi sana leo kuwa na wewe hapa.
Amina, nimefurahi pia.
Hakika nadhani watu wameweza kujifunza vitu vingi, wameweza kujua pia wewe kiundani, umejua misingi ya biashara yako.
Yeah. Yeah.
Nadhani kuanzia leo pia kuna watu wataendelea kukusapoti zaidi ya mwanzo, si ndio?
Amina, amina.
E bana, mtazamaji wetu, asante sana. Mimi ni Eric Fabian kutoka hapa Chuo cha Mipango Mwanza. Tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa na sisi tukiwa pamoja na dada yetu Dorcas, lakini pia nilikuwa na host mwenzangu.
Asanteni sana Lois Simon.
Okay, tunawashukuru sana lakini pia dada Dorcas ametuambia kwamba anataka kutoa neno la shukrani kwetu pia. Dorcas, karibu.
Okay, napenda sana kuwashukuru kaka Fabi. By then tunapata hii idea ya mahojiano, yule kaka nakumbuka Ansbet, Mungu ambariki sana huko aliko, mfikishie salamu zangu,
Asbet.
Zimefika.
lakini pia madam, lakini pia mtu wa system pale, Mungu awabariki sana na mtalipwa of course msipozimia roho.
Yes.
Amina. Nashukuru sana, Mungu awabariki, lakini pia chuo cha mipango nashukuru sana na uongozi mzima, lakini pia wazazi wangu na ndugu zangu, Mungu awabariki huko waliko.
Yeah.
Amen.
Asante.